Cherang'any. Asante. 1 minute.
Haya, asante, asante sana. Kipkeikei oye! Vijana fire! Chamgei tugul! Mulembe! Mimi nimefurahi kuingia hapa leo Kipkeikei Cherang'any. Na unajua mimi ni mtoto yenyu ya hapa. Mimi ni mbunge wa sehemu inaitwa Likuyani pale Moi's Bridge. Mnajua huko? Na mimi nilikuwa nauza kamisi hapa Kachibora na hapa Sibanga. Kabla ni hapa Kachibest, mnajua Kachibest? Nilikuwa naenda huko siku ya Jumanne na kamisi. Alafu siku ya Ijumaa naenda Sibanga. Nilikuwa nikiona mama hivi najua saizi yake. Lakini Mwenyezi Mungu amenibariki sasa leo mimi ni mbunge wa sehemu ya Likuyani. Sasa nyinyi si ni watu yangu? Na leo tumefika hapa sababu ya umwaliko na urafiki wa Mama County, Mama Lilian Siyoi. Mnamjua? Hebu nione mikono ya Mama County. Huyu mama ametembea Kenya nzima kuchangia watu, hata huko Likuyani alifika. Na leo nikasema pia mimi leo lazima nifike nisaidiane na yeye kuchangia kina mama wa Cherang'any na Trans Nzoia. Si namna hiyo? Na mimi nawaambia mko na mama ya nguvu, mko na mama shupavu. Huyu mama ni simba, ni ile tunaita tu ye simba jike. Sawa sawa? Si mtapatia tutam. Na mimi ninataka kuambia watu wa Kenya kwa ujumla na watu wa hapa Cherang'any kwamba hapa Cherang'any sisi tunaishi makabila yote. Nimesikia hapa kuna Waluhya, kuna Wakalenjin, kuna Wakikuyu, kuna Wakisii na makabila mengine yote. Na kuna watu ambao wanataka kuleta machafuko Kenya yetu kwa kutugawanyisha kwa misingi ya kikabila. Sisi tunataka kuambia watu wafanye nini? Washindwe. Kwamba wewe ukienda usimame kule kwa mlima, uambie Wakikuyu kwamba kabila ile ingine ni mbaya, nyinyi ndio wazuri. Jamii yetu ya Wakikuyu wanaishi katika sehemu zote hii Kenya, si namna hiyo? Hata hapa si kuna Wakikuyu? Jamii yetu ya Wakisii wanaishi sehemu zote Kenya hii, si hata hapa kuna Wakisii? Wewe ukitaka kugonganisha kabila moja na ingine utaleta machafuko Kenya yetu na tutakosa amani. Sisi tunamwambia kwamba sisi tunataka Kenya moja. Na mimi niambie ndugu zangu wa kutoka Mlima Kenya kwamba msikubali kupotoshwa na mtu mmoja ambaye ni mbinafsi, ambaye anajitakia, ambaye ni mchoyo, ambaye ana wivu, ambaye ana chuki. Sisi tuishi wote kama jamii moja ya Kenya, tupendane kama majirani, si namna hiyo? Ndio Kenya iweze kufaulu, lazima kuwe na amani. Tukikosa amani hatuwezi fanya biashara. Tukikosa amani hatuwezi tembea. Tukikosa amani hatuwezi enda hospitali. Sisi tunataka Kenya, tunataka Kenya. Na kuambia kwamba ile ukora ambao wanafanya kuchomea watu mali yao, na nimesikia hata huko kwa mlima wanaangalia yule mtu ambaye hawapei pesa ya kufanya siasa, wanaenda kuchoma mali yake, alafu wanasingizia serikali. Na serikali imesema mtu akichoma mali ya mwingine apigwe risasi kwa mguu ili aende wapi? Kotini, si namna hiyo? Na hao wanasema serikali ndio imetuma goons. Sasa kama serikali ndio imetuma goons, si ishuti hiyo goons wake? Kama hao goon si wenu, wewe unawashua wapi? Wao ndio wanatuma vijana kuharibu mali ya watu, alafu wanakuja kusingizia serikali. Serikali ikisema ikabiliane na wao, wanasema msikabiliane na wao. Si namna hiyo? Kwa hivyo sisi hatutakubali uchochezi. Sisi tunataka Kenya iliyo moja na Kenya iliyo imara. Si namna hiyo? Na sisi tunataka hapa Cherang'any kuwe na amani kila siku. Na sisi tunataka tushikilie rais wetu William Samoei Ruto na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga kuunganisha Kenya. Si namna hiyo? Wangapi wanasema tupatie William tena? Tutam, tutam, tutam. Asante sana. Pia mimi nitasindikiza mama yetu Mama Siyoi na shilingi 100,000.
Huyu mungwana jirani anatosha atoshi? Aendelee asiendelee? Huyu mama mrembo wenu ameletea wamama 300,000. Sasa nimuite mama kutoka Kwale. Mnataka kusikia Kiswahili ya Kwale? Aseme asiseme? Huyu mama ni mrembo si mrembo? Ako sawa kama watu ya Cherang'any? Hebu mkaribishe kwa vikelekele mama.
Asante DJ, kwa sababu ya muda utanipigia saa ile nataka kuondoka.
Watu wa Cherangani hamjambo? Hamjambo tena. Basi mimi ni mrembo kutoka kule Kwale County na kwa majina ninaitwa Fatuma Masito, lakini kule kwetu wananiita Samia Suluhu. Imebamba haijabamba hiyo? Mimi nishukuru Mheshimiwa Lilian Siyoi kwa kuweza kunialika kwa hafla hii. Leo hii na mimi niweze kufika hapa Trans Nzoia ambapo ni awamu yangu ya kwanza kufika hapa. Nije nikutane na wamama wa Kenya, wamama wa hapa Cherangani na Trans Nzoia kwa jumla. Nimefurahi sana. Na lengo kuu na madhumuni makuu ambayo yametuleta hapa ni kumwezesha mwanamke wa hapa Trans Nzoia. Tumeleta empowerment. Si mnajua rais katika ile manifesto yake alisema atamtoa yule mnyonge chini kumleta juu. Bottom up, si ndio? Na ndio hii leo anatimiza ndoto yake. Mimi nina hakika na nyinyi pia mnajua wamama wenzangu na vijana, ukimwezesha mwanamke katika hili taifa umewezesha dunia mzima. Pesa ya mwanamke kila siku haipotei. Sasa hivi mzee